Sasa ni lazima sisi tupate mwelekeo, twafuata watu wa chini, huyu atakupeleka huku, atakuregesha kwa huyu, kwa huyu, kwa huyu. Tumekuja direct tupate answer ili tujue mwelekeo wetu tunafanya nini kama wavuvi wa Old Town. Manake hili ni jambo ambalo limetudidimiza kama wavuvi. Twaomba yule ambaye ni in charge aje, kama hayuko governor, tuweze kuodoresha yale maudhui yetu.
Na sitaki kuingiza siasa, lakini nitakamu, ikiwa mtakuwa hamuna haraka, na inshallah musiwe na haraka, kuna documents zitaletwa kutoka kwa ofisi ya county secretary ambayo yuko safari, wanachakura file zake, ni wakabidhi inshallah hizo karatasi, na tumeipeleka kwa assembly, tumeipeleka na hiyo document ambayo kwamba yahitajika kutoka kwa control of budget. Ni haki yenu kuziona hizo barua na muone ya kuwa tayari tushazipeleka. Mkataba ambao kwamba tulikuwa nao ni SBM, the bank that we were dealing with, Sidian Bank. Na baada hapo ikaingia kwa Cooperative Bank kwa kila shilingi, na wao walikuwa watoe shilingi nyingine, lakini tutawatia pressure zaidi, tuambie assembly wapitishe hiyo sheria, ili wakipitisha tutakuwa tumeweza kulitatua hilo upande ule. Si ni sawa namna hiyo, sio? Lakini pia itakuwa si vibaya, na mkitoka hapa mimi nitampigia Anza Fresh niongee naye kama area MCA wenu ya kwa mmefika na muka raise concern hizi, na nimuoneshe document zote zile, hata committee yenye kuhusika na hii are aware on this matter. Na si jambo jingine, lengo letu tu ni kuhakikisha ya kuwa tuweze kusaidia watu wetu pale panapohitajika, si ni sawa, sio? Kwa hivyo inshallah nitaomba musiwe na haraka, na hata kama mna haraka, kama kuna mmoja ama wawili wenu ataweza kukaa, hakikisha kwa mumechukua hiyo document ambayo kwamba imeandikwa na controller na nani, pia na nyinyi mujue kuendelea nini, itakuwa si vibaya, sio? Kwa sababu pesa zote na si controller peke yake, mpaka Senate pia walitoa amrisho hili. So all the documents zitateremshwa. Sitoweza kukaa kwa sababu nina safari. Nafaa kusafiri leo na nina mkutano mmoja mwingine. Nimekuja kutoka nilipotoka, hususan niliposikia kwa mmefika hapa. Na nimeambiwa KPA wanafanya nini? Wanafanya drenching.
And disposal is very bad location for us.
Wamedispose wapi?
Nearby offshore, fishing area as well.
Aya, kwa hivyo kitu ya kufanya sasa hivi mimi nitawaambia jamaa waandike barua, na watu will involve watu wa NEMA as well, na wale watu wa kwa sababu wameandika barua wao ya kwa wameanza kazi ya bath, lakini hawakutuambia kwa wanamwaga wapi.
Hata video.
We have videos, photos of everything.
Nitaishughulikia leo. Sababu ya kusafiri ni kwa sababu pia Jumatano pia nahitajika Homa Bay, kuna devolution conference and I will also raise it na wale mawaziri wenye kuhusika. Inaharibu mazingira ya samaki, sio?
Nyumba za samaki zinafunikwa.
Yaani kitu Mheshimiwa Gavana, kile kitu walichofanya, walidispatch teams kutoka KPA kuja kufanya questionnaire kwa PA juzi.
Catch inakuwa zero. Catch. 2 weeks wanamwaga. Ongea
Hata mimi nilikuwa miongoni mwa wale waliohojiwa, na kile kitu ambacho walituahidi ni kwamba before hii launching ya hii dredging ni kwamba atakuwa washa compensate wavuvi, lakini so far leo siku ya 20 na bado hawajafanya hicho kitu. Sasa hivyo tuomba saa hizi kama itawezekana, simu yako tu kwa MD, alafu sio dispatch waziri wa uvuvi aende kule kuonana na legal department ya KPA, nafikiri tutakuwa tumefanya kitu pale.
Okay. Sawa.
Shukrani.
Sawa.
Nikiongezea bwana gavana, hiyo meli ya kumwaga uchafu tungeomba kuwe na wavuvi ndani yake, kwa sababu wao hawajui hii ni sehemu ya uvuvi ama hii si sehemu ya uvuvi.
Ni meli.
Lakini endapo kutakuwa na memba pale ndani, anajua hii ni sehemu ya breeding area ama hii ni sehemu ya kuvua samaki, hawezi kuambia wamwage pale, atawaelekeza sehemu nzuri.
Inayotakikana. Sawa.
Mheshimiwa, kwa ufupi, location imekuwa kama Gaza sasa hivi.
Nishakufahamu, nishawafahamu.
Sasa naomba sisi ndio tuko field, tukipata kitu 50 60, sahii ni 3 kilo, 5 kilo, 10 kilo. Hii 2 month yote, kwa sababu season sahii ni kusi yenyewe ni ngumu. Walikuja wakafunga funga, wakachukua matope, wakaenda wakajaza ndani, then yale ya ndani wakachukua wakaja wakamwaga same location ambao sisi twavua.
Oh. Mushaniambia sasa ni jukumu langu.
Sasa hiyo please.
Ni jukumu langu sasa. Kwanza leo leo kuna barua itakwenda, an official protest letter. Kisha pili nita follow up na simu. Na sasa hivi tunavyoongea, mkutano nilionao ambao kwamba lazima nikimbie ni waziri wa Blue Economy Hassan Ali Joho, mtoto wenu mwenyewe. Kwa hivyo nikifika katika mkutano, ajenda nyingine ni hii pia nitaongea naye, na yeye pia nitasafiri na yeye, lakini pia nitairaise issue kwake. Si ni sawa hivyo, sio? Kwa sababu hata najua wana mpango wizara yake kujenga ile Old Port, ile fish market, lakini sasa itakuwa faida yake nini ikiwa hakuna samaki? Kwa hivyo niachieni mimi sasa hivi huu mkutano ninaokimbia ni wake, naenda kwa ofisi yake hapa hapa Mombasa, naenda kuiraise issue kwake sasa hivi, sawa sio? Ikiwa itahitajika, nitachukua namba ya mmoja wenu ama wawili wenu kutoka ikiwa atakuwa ana mwanya, ili akuite, kwa sababu kama regulators lazima waweze kunini, si ni sawa hivyo, sio sawa?
Sawa. Moja cha governor.
Naam,
Budget, we already closed the budget in July. June, July. Sasa the coming budget, please. Kama fisherman budget, yeah? Let us have a public participation of fishermen, yeah, in the sittings, tujue pesa yetu inabajetika vipi. Alafu pili, World Bank is proposing another project for fishermen. It's coming, KESFIC. Yeah? We love, please, wavuvi this time waseko nyuma, please.
inshallah, inshallah, inshallah.
Ndio. Well, because to had Madam Kibibi, I think we met you in KEFIC regarding the big boat vessels projects. Please continue with that project because me, I'm telling you the truth. The project of KEFIC they are proposing, it eliminates idleness in Mutani, 100%.
So niachieni mimi, lakini nitaomba mama mawili nikiwa amepata mwanya kuwaona, nitawaita mwende pale, nitamjulisha Kibibi. Kisha pia ikiwa mtakuwa na subra, pia si vibaya muone hizi documentation zote, mujue tatizo ni nini, si ni sawa, sio sawa? Tumeelewana? Mutanipa ruhusa mimi nikimbie huko ndo niwahi safari, sio? Shukran sana.
Naam, ndugu zangu watazamaji.
Aya, waziri nakuachia hapo.
Tuomba picha Mheshimiwa Gavana.
Haya, tupige. Haya, tupige. Haya, nakimbia pale basi niende. Haya.
Watu hawajakula lunch gavana, breakfast hajakula.
Twataka lunch.
Hajakula breakfast, hajakula lunch.
Allah atakuhifadhi inshallah.
Amin.
Amin, amin, amin. Allah mbariki gavana wetu inshallah. Allah mhifadhi gavana wetu inshallah. Allah mpe furaha gavana wetu inshallah.
Amin, amin inshallah. Bana, sasa hii time ya lunch, lakini Kibibi waja kuwaona sasa hivi.
Twashukuru pia yale malalamiko yetu yaliweza kusikizwa alhamdulillah, na sisi twamshukuru bwana Sheikh wetu bwana Sheikh Muhammad Abu Shuraim, yeye kila siku anaweza kushirikiana na sisi, anatupa kazi zake na kushirikiana na sisi. Twamwomba Allah pia na yeye amjalie neema, amjalie baraka, ampe na furaha inshallah. Allah muhifadhi inshallah. Mashaallah.
Shukran, barakallahu fik.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu.
Hii ni kwa Abu Shuraim. The community of Muslim community bwana, tunaomba Abu Shuraim Media should be promoted. Tafadhalini bwana. Huyu bwana anaangazia jamii yetu. The only media we have kuangazia matatizo yetu na furaha zetu ni huyu bwana peke yake. Kwa hivyo katika jamii ya foreign Muslim community from Old Town, please support this gentleman in gadgets, in media gadgets, in everything. He deserves an office, he deserves a studio, he deserves everything for the media, for the voice of Muslim community of Mombasa and entire Kenya. Shukran, na Mwenyezi Mungu amjaze, ampatie kila la kheri, na sisi tuko nyuma yake, we'll support him inshallah biidhnillah. Shukran.
Barakallahu fik. Mwenyezi Mungu nanyi awabariki inshallah. Asante. Asante sana. Basi ndugu zangu watazamaji wapendwa, nimeshukuru juu ya mazungumzo yenu hayo.
Lakini zaidi zaidi tuombeeni Mungu, Mwenyezi Mungu azidi kutupa nguvu, na zaidi tumuombe Mungu katika haya tunayofanya, katika hizi juhudi tunazofanya, Mwenyezi Mungu atie taufik ya faulu kila tunaloiangazia, ikiwa ni masala ya kisima, ikiwa ni masala ya misikiti, madaris, mambo ya community kama haya, jambo lolote tukiliweka kwenye channel yetu tupate mafanikio. Na haya ndio malengo. Kila siku nawaambia malengo si kukashifu wala malengo ni sisi ni islah. Hata kama mahali kutapatikana mfano mkwaruzano kidogo katika kuangazia, pengine mtu kukawa atakuwa mkali, malengo ni kama hili. Alhamdulillah, wameanza kuanzia asubuhi, ilionekana kama ni ukali, ni fujo, lakini alhamdulillah tuwaona kwa matumaini ni mazuri, hata kama hayatopatikana kamili, lakini hata kama ni nusu yatakayopatikana, na siku nyingine watu wakija pamoja au kila ikiendelea na wakiwa wako pamoja wameshikana na imani, watafikia malengo, watafika pale mahali ambapo wao wametarget. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dua, dua, kwa sababu kwa upande wangu hakukosekani changamoto. Ndio hatuyafanya mambo mazuri, lakini kuna wengine hawayaoni kuwa ni mazuri haya tukiyafanya. Yote yale tunayofanya, mambo ya visima, mambo ya kuja na vija, hawayaoni ni mazuri. Kwa hivyo huwa tunapata changamoto kubwa kutoka kwa watu kama hawa. Kwa hivyo dua zenu ndio zitatusaidia. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa tunakimbilia. Basi.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.